بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, tuendelea na silsila ya Qasasul Anbiya, mzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na mara ya mwisho tulikaa katika kikao kama hiki, tuligusia kuanzia pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotusimulia na kusema wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun, wakaja ndugu zake Yusuf katika nchi ya Masr na wakaingia kwake, yeye akawajua na wao hawakumjua. Tukaeleza sababu alizozieleza ulama kwa nini yeye aliwatambua wao hawakumtambua. Walamma jahazahum bijahazihim qala, na alipowatimizia tayari haja yao Yusuf alisema qala tuni bi akhin lakum min abikum, alisema nileteeni ndugu yenu kwa baba. Ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin, je, hamuoni ya kwamba mimi ninatimiza kipimo na mimi ni mbora wa kukirimu? Kisha akawatishia na kuwaambia fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun, na msiponiletea basi hampati kipimo chochote kwangu, wala msinisongelee, msije tena hapa. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun, sema sisi tutamrai baba yake na bila shaka tutalifanya hilo, tutafanya hayo uliyotuamrisha. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Na Yusuf akawaambia watumishi wake, tieni bidhaa zao katika mizigo yao ili wazione watakaporudi kwa watu wao wapate kurudi tena. Nitaeleza leo inshallah. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. Basi waliporejea kwa baba yao walisema, ewe baba yetu, tumenyimwa chakula zaidi, ama kile ambacho tukihitaji tulipewa, cha zaidi tulinyimwa. Basi mpeleke nasi ndugu yetu huyu ili tupate kupimiwa, na yakini sisi tutamuhifadhi, wala usiwe na shaka na hilo. Haya maneno yakamkumbusha wapi? Yakamkumbusha walipomchukua Yusuf siku zile, walimwambia hivyo hivyo, arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, tutamuhifadhi. Na hapa pia wakatumia wa inna lahu lahafidhun. Na mu'min haumwi katika shimo moja mara mbili. Waliposema tu yale maneno wakasema, qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, je, ni kuaminini kwa huyu Isipokuwa ni kama nilivyokuaminini kwa ndugu yake zamani. Sababu huyu Binyamin alikuwa ni ndugu yake kwa baba na mama Yusuf, akhun shaqiq. Ama hao wengine ni ndugu zake kwa baba. Huyu Binyamin ni ndugu yake Yusuf alayhi salam kwa baba na mama. Na ndio maana baba yao akawaambia, hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, yani isipokuwa ndivyo kuaminini kwa ndugu yake zamani, kwa sababu huyu sasa ndugu yake kwa baba na mama. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, lakini Allah ndiye mbora wa kulinda naye ndiye mbora wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote. Tuanze na hapa, ngine tutasongea mbele zaidi. Jambo la kwanza ambalo tutaligusia leo ni aya inayosema walamma jahazahum bijahazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum. Shawaandalia haja zao, ashawatengezea mizigo yao, sema nileteeni ndugu yenu kwa baba, ambaye ndiyo ndugu yake Yusuf kwa upande wa baba na mama. Kaifa arafa akhahu min abihim? Swali hapa liweza kuja, kwa sababu huyu bwana ni Yusuf kweli na yuwajua kama ana ndugu kule, lakini wale ndugu zake hawajui kama yeye ni Yusuf na hajataka wajue kama yeye ni Yusuf. Sasa muonaji akisema nileteeni ndugu yenu, watamuuliza ulijuaje wewe kama tuna ndugu, sio? Sasa alijuaje au alichora taswira gani kuwafanya wale wasijue kwa yeye ajua wana ndugu kule, kisha waambie mleteni ndugu yenu? Ili swali muhimu sana wanaoviona amelieleza. Wasema saalahum an ahwalihim, walipokuja wale ndugu zake aliwauliza hali zao. Man antum, nyinyi nani? Yeye wawajua, lakini awauliza min babi ta'miya, kama wafunike macho wasijue yeye nani. Nyinyi ni akina nani? Min ayi biladin antum, mtoka sehemu gani nyinyi? Kama waswali mata jitum, lini mlikuja hapa? Madha turidun, kuna kitu mwataka kutoka nchi yetu hii? Hal antum ikhwa, nyinyi nyote mmekuja watu tisa hapa, nyinyi ndugu ama ni mtoto wa ammi huyu ama nani? Hal lakum ab, taka kujua baba yake yuko hai yuko ama vile na baba nyinyi, ingawa hili walijua kwa sababu ile ndoto aliota. Kinauliza baba vipi, mna baba nyinyi? Hal lakum akh, kuna ndugu mwingine labda katika nyinyi hayuko hapa. Kwa hivyo haya maswali haya maadamu washayauliza kama hivyo wanavyotaja wanaovioni, ikawa hakuna mshangao kwa wale ndugu zake Yusuf kuambiwa kuwa basi nileteeni huyo ndugu yenu mje naye hapa, sababu si mshanitajia mna ndugu, namtaka hapa mje naye. Kwa katika maswali ndiyo kana akatengeneza picha hivi kujua kuwa wana nini, wana ndugu yao, lakini ilikuwa yuwajua hilo. Na pia waeleza wanaovyuoni kuwa katika hiki kisa kulitokea tukio ambalo likamjulisha Yusuf kuhusu huyo ndugu yao aliyomwacha. Baada an zawadahum bit'am, wa alipowapa kile chakula na haja zao, qalu a'tina aidan liabina wa akhina, tuongezee basi, tunangamia wa ziada hapa, lakini baba yetu hakuja wala ndugu yetu hakuja, hawezi kuja, kwa hivyo tuongezee. Na ilikuwa wakati ule hauziwi mtu isipokuwa kiasi cha ngamia wake alikuja nao, sababu ya shida ya chakula. Sasa akamwambia tupe ya ziada. Hapa Yusuf alayhi salatu wassalam akaichukua ni fursa, akamwambia ituni bi akhikum hadha hatta arahu u'tikum ziada. Mtaka ziada, mwanzo mleteni ndugu yenu, nataka kumuona mimi. Njooni na ndugu yenu hapa, ndio sheria tuliyoweka, njooni naye Nimuone basi nitawapa ziada. Na sababu hiyo ndio akamwambia ala tarawna anni ufil kaila ala tarawna anni zidtukum, bimaana nimewapimia kipimo sawa sawa na ziada nikawapa. Wa ana khairul munzilin, ay ala tarawna alkaram, hamuoni ule ukarimu niliokuwa nao mimi? Je, hamuoni ile neema nilizowapa? Kisha akawaambia na kuwatishia, fa illam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Fasta'mala at-targhib wat-tarhib, kutumia targhib mwanzo akaeleza ule ukarimu wake na namna alivyowakirimu, kisha akawatishia, msipokuja naye basi hapa hamtapata chochote, wala msikaribie hapa, msije hapa. Qalu sanurawidu anhu abahu, maana tutajaribu kumrai baba yake akubali kutukusa. Wao wajijua wanakosa wadaiwa huko nyuma, ni ngumu sana baba yao kukubali kuwapa yule ndugu yao aje naye, sababu tangu na hapo wanakosa walilifanya kubwa kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun, na tutatekeleza hilo jambo la kumzungumzisha baba yetu, na tutatekeleza hilo jambo lilotuamrisha la kuja na ndugu yetu, biidhnillah tutakuja naye. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. البضاعة هي المال، مالي. Walikuwa wakati ule wakifanya biashara inayojulikana kama barter trade, bimaana waja na vitu. Huku kwetu inaitwa biashara ya mali kwa mali. Wewe watu kwa mfano nguo wapewa chakula, watu wa dhahabu wapewa chakula. Sasa walikuja imma na yani vitu hivi, mali, dhahabu, fidha, walikuja nayo kwa Yusuf alayhi salam ili kununua chakula, ngozi, vyombo mfano, au chochote kile. Waliponunua kile chakula, zilichukuliwa zile mali walizokuja nazo. Baada ya kutiliwa chakula, Yusuf akawaambia wale wafanyikazi wake, waregesheeni. Yani ikiwa ni dhahabu ni fedha walimpa, akamwambia watilieni kwenye mzigo yao, waregesheni, sitaki mimi kuchukua kitu kutoka kwao. Kwa bila wao kujua, ni kama kwa mfano wewe umekwenda mahali ukanunua vitu nini, wakati wa kupakiwa kwenye boksi lako nini, yule mtu pengine ni mkarimu, ankuona hali yako nzito na pale pale ndani ya kukupakia vile vitu vako akatia pesa zako kurejeshia mwenyewe, akafunga, nenda bwana. Waonaje ukifika nyumbani ukifungua ziona senti zako zile na kila kitu ulichokitaka pia kipo pale pale, na una shida kweli kweli, utakuwaje? Ile raha ambayo itakupata katika nafsi yako. Kwa Yusuf akamwambia warejesheeni, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Kwa kile alichokuja nacho Yusuf akawaamrisha wafanyikazi wake wakiregeshe ziada ya kile alichowapa na bidhaa zao pia akawaregeshea. La'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Huenda wakifika kule wataona, watarudi. Na hii ni katika subra kubwa sana. Yusuf alikuwa tamani sana kumuona baba yake, kumuona ndugu yake. Alikuwa yuwaweza kuwaambia wale ndugu zake, bwana mimi ni Yusuf bwana, twendeni kule tukamwone mzee. Yafanya subra sana. Wape kwa hikma aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili ile ndoto iwe kama vile alivyoieleza Yusuf alayhi salam kwa baba yake. Hapa ndio akamwambia ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Na hapa pia wakaweza kujua kwa nini basi aliwarejeshia zile bidhaa. Wasema wanaovioni Hadha min babil karami wasakha, ni katika mlango wa ukarimu wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakutaka kuwaonyesha mbele za watu kuwa haya, mmeleta bidhaa zenu hizi, mmeleta bidhaa zetu, chukueni mzigo huu nishawapa, alafu pia na pesa zenu mlizokuja nazo chukueni wenyewe, mbele za watu. Ingelikuwa ni aibu kwa wao, tumekuja hii tumelipa, alafu tulipo mbele za watu nini sasa? Akafanya kwa siri bila wao kujua, akawaregeshea. Na hii ni alama ya ukarimu wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Atakwenda kujulia wapi? Huko wakisharudi kwao atakuja kujua kumbe alituregeshea mali yetu. Kwa hakutaka kuwafanyia hili jambo mbele za watu. Hii ni sababu. Kadhalika wasema anna Yusuf alayhi salam khashiya alla takuna ma'ahum bidaa lisanati alqadima fala yatun, alichelea isije mwaka ujao akawa hawana pesa, hawana mali ya kuweza kurudi tena hapa kununua chakula. Wa huwa yuridu an yatu, na yeye Yusuf atakawaje kwa sababu atakumuona ndugu yake. Faja'ala bidha'atahum fi rihalihim, wakaweka zile bidhaa katika mizigo yao akawaregeshea, ili wakifika kule wapate zile bidhaa zao watarudi tena. Kadhalika wataja wanaovioni annahu balagha fil ihsani ilayhim, alifika upeo katika kuwafanyia wema ndugu zake, min babi raddi al-isaa bil ihsan, katika mlango wa kurudisha ovu kwa kutumia jema. Idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a, na mitume ni qimma katika hilo jambo. Hawa walimfanyia uovu, sasa yeye wawafanyia wema, na katika ule wema akafika upeo wa kuwafanyia wema kuwa mpaka kile walichokuja kulipa pia akafanya nini? Akawaregeshea. Fahum asau ilayhi faradda al-isaata bil ihsan, walimkosea wakamfanyia uovu, lakini yeye ule uovu wao akauregesha kwa kuwafanyia wema. Ni kama kusema yazidu safahatan wa azidu hilman, yeye azidisha kunifanyia mimi usafihi. Kilitaja ile neno huwa jamaa wasema watukana, usafihi nini? Yani azidi kunifanyia upumbavu na mimi nazidi kuwa mpole kwake. Kaudin, kama anavyosema Imam Shafi'i, kaudin ni kama mfano wa udi. Udi ukiuchoma fanya nini? Zadahu al-ihraq tiban, kila ukiuchoma ule udi wazidi kuwa na harufu nzuri. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyotakana kuwa Muislamu, kama mfano wa udi, kila ukiuchoma kwa moto ndio wazidi kutoa harufu nzuri. Kwa Yusuf alikuwa qimma katika hilo. Wao walimfanyia uovu, yeye akawafanyia wema. Fa'amalahum binaqidhi muamalatihim lahu salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo akaamiliana na wao kinyume na vile wao walivyoamiliana yeye. Raja'u ila abihim, ndugu zake Yusuf wakarejea mpaka kwa baba yao Palestine. Walam ya'lamu ba'du anna al-bidha'ata ruddat ilayhim fi rihalihim, lakini bado hawajui kuwa mali yao walikwenda nao kulipia kule wameregeshewa katika mzigo yao. Qalu ya abana muni'a minna al-kaylu, ay fi sanati al-qadima, mwaka ujao hakuna chakula baba, mwaka ujao tumekatazwa, hatupimiwi chakula, tumepewa mwaka huu, lakini muni'a minna al-kaylu mustaqbalan, kule mbele hatupewi kitu, lakini tumewekewa sharti, fa arsil ma'ana akhana naktal lan yakuna kayl illa idha kana akhuna ma'ana, hatutapimiwa sisi chakula mpaka ndugu yetu awe pamoja na sisi. Sasa tupe ndugu yetu ende naye kule ndio tupewe chakula. La hatukwenda naye basi tuliambiwa hata kukaribia, wacha kwenda, hata kukaribia pia usikaribie, kwa hatupati kitu. Kisha wakamwambia wa inna lahu lahafidhun, Na sisi tutamuhifadhi ndugu yetu huyu, usijali, tutamuhifadhi, usifikirie sisi ni wale tuliofanya kile kitendo, lakini tutamuhifadhi huyu. Na huyu ni ajulikana kama Binyamin, akhu Yusuf ash-Shaqiq. Yeye ndiye ndugu yake Yusuf kwa baba na mama, na kwa hawa ndugu yao kwa baba. Baba yao akamwambia, qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, antum la tu'tamanuna alayhi, nyinyi hamuaminiki kwenda naye huyu kijana, kwa sababu haya maneno yenu haya mlikuja mkaniambia wakati ule wa ndugu yake Yusuf. Fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun, ni maneno yale yale ambao mliyazungumza zama zile za Yusuf akiwa mdogo. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Makumbuka mliniambia hivyo juu ya Yusuf. Wama kuntum hafidhina li Yusuf, lakini sikuwaona mkimuhifadhi Yusuf. Dhayatum al-amana, ile amana niliyowapa nyinyi mliipoteza, mkaniletea kanzu hapa hata ikukatika, mkaniambia ameliwa na mbwa mwitu. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Maneno makubwa sana. Fallahu khairun hafidhan, hakuna mfano wake. Allah ndiye mbora wa kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin. Hebu mtu asome aya kama hii kisha mtoto wake ampeleka kwa waganga akavishwe hirizi. Maneno haya makubwa sana huyu mtume wa Allah azungumza. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ameregesha hifadhi ya watoto wake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mbora wa kuhifadhi. Asije mtu akakutisha. Kuna bwana mmoja alikuwa msomea ruqya mtu. Kuna klipu hivi yasoma ya mubashara, niyazungumza kama katika interview hivi. Kisha akapiga alikuwa azungumza kuhusu masala ya mas ya sheitan na nini sihr. Akapiga bwana mmoja simu, clip iko kwenye YouTube. Akapiga simu akaanza kuzungumza, aeleze ile hali yake ya dhiki ya sihr amefanyiwa. Mara yule jini akaanza kuzungumza. Yule jini ghafla yule mtu akageuka, ikawa sauti yake ageuka yazungumza kwa sauti ya jini. Sasa yule jini amwambia yule shekhe, mimi nitakuja nikuue wewe na watoto wako na familia yako nzima. Hebu kwa mfano unitishiwa wewe. Kuna wengine bwana, basi bwana, mimi sijakwambia kitu bwana. Mimi nimekwambia nini bwana? Na nakumbuka Sheikh jazakallahu khairan alikuwa kila akisema maneno sema Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allahu khairun hafidhan, hakuna anayehifadhi kama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nyinyi wasema wa inna lahu lahafidhun, Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Kwa hivyo akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kama kuambia lan ursilahu ma'akum, mimi si wapi huyu ndugu yenu huyu si wapi, tosha. Yule ambaye niliwapa yale yaliyofanyika yatosha. Vijana wakanyamaza kimya, sababu ni kweli alitupa Yusuf, hatukuwa waaminifu, hatukumrudishia yale maneno, hatukuweza kuyatekeleza. Na leo tuzungumza hivi hivi, tuna lipi la kuthibitisha kwa baba yetu kuwa sisi tumbadilika? Indaha sakatu, wale watoto wakanyamaza kimya, hawakumjibu kitu baba yao. Fala yastati'una yujibu bishay, hawana jawabu katika hili. Ya'lamuna annahum mudhnibun walidhalika lazimu as-samt, walikuwa wajua kuwa wao ni wakosi, wakanyamaza kimya. Lakini leo waweza kuona jitoto lilikosea kule lilikosea kule, basi baba kila siku sio wachukulia hivyo kila siku bwana, jeuri kweli kweli na njirongo kweli kweli toto hilo. Hapo hapo waweza kumdanganya tena baba yake. Hao walikuwa mara hii ni wa kweli, hawakuwa warongo katika hili.
Sababu wakati ule kweli walikuwa waonyesha ile hasad dhidi ya Yusuf, lakini hapa sasa mchakula hiki tunaambiwa tupe, na kweli, kwani sisi tusoma hapa katika Qur'an kuwa ni kweli waliambiwa hamsikaribie hapa, lakini baba yao yajua hivyo? Hajui, hakukuwepo kule. Wakanyamaza wakijua sisi kweli tulikosea, tutamkinaisha vipi baba yetu? Kwa katika hili sasa tukwambia ukweli, vipi tutaweza kumkinaisha? Kwa wakaachana na baba yao, raja'u ila rihali, wakarejea katika mizigo yao, wakamanzalu bidha'ata, eh bwana tushikishe mzigo basi. Maanake walikwenda haraka kabla ya kushikisha mzigo kumweleza baba hizi habari, akawashukisha mzigo. Wakishukisha mizigo namna hii, wakuta kuwa zile bidhaa ambazo walikwenda nazo kumpa Yusuf kule zimo ndani ya mzigo. Fafarihu kathiran, jamaa wakafurahi. Thumma raja'u ila abihim, wakarudi kwa baba yao. Walamma fatahu mata'ahum wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim, na walipofungua mizigo yao wakakuta bidhaa zao wamerudishiwa wenyewe. Qalu ya abana ma nabghi, vijana wakamwambia ewe baba yetu, tutake nini zaidi ya hivi? Hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, hizi bidhaa zetu tumerudishiwa wenyewe. Wanamiru ahlana wanahfadhu akhana wanazdadu kayla ba'irin dhalika kaylun yasir. Kwa hizi bidhaa zetu tumerudishiwa, wacha tuwaletee watu wetu chakula mzee, twende tuwaletee jamaa chakula na tumhifadhi ndugu yetu, tutakwenda naye tutamuhifadhi sisi huyu, na tutaongeza sehemu au tutaona shehena nzima ya ngamia tutaongeza, tutakuwa na ziada. Na hicho ni kipimo sahali kabisa, dogo tu tutatufanyia Yusuf hiyo. Kwa usitukataze. Wakawa wamepata nafasi ya kuweza kumkinaisha baba yao akubali kuwapa yule ndugu yao. Kwa wataka dalili ya kuwa sisi ni wa kweli, انظر جئنا بالطعام وهذه بضاعتنا ردت إلينا, tumekuja na chakula na bidhaa zetu tumerejeshewa. Ma kadhabnak, tulikwambia yule bwana ni mkarimu, yule waziri kule kwa kule mzuri, haangalia yale tulokuambia, angalia. Kwa hivyo acha turudi tena kwake, ndugu yetu tutamuhifadhi tena, tutaongeza shehena nzima ya ngamia, kwa sababu tutakuwa na ngamia wa ziada, na hiki ni kipimo sahali kabisa, tutakuwa na ziada sisi. Kwa hivyo kadhia yote ili kupata chakula kwa usahali ni tumbebe ndugu yetu ende naye Misri. Qala, baba yao akawajibu, lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah latatunani bihi illa an yuhata bikum. Baba yao akasema sitampeleka na nyinyi mpaka mnipe ahadi kwa Allah kwamba lazima mtamrudisha kwangu. Kwa mwenda, lakini mtamrudisha kwangu, isipokuwa ikiwa mmezungukwa mkafa nyote, basi hiyo nyingine. Ikiwa nyote mtakwenda msirudi tena, basi nitaelewa, lakini mrudi nyinyi kisha mniachie mwanangu kule, mtajua hapa mmepanga mpango mwingine. Mfahamu? Haiwezekani mara ya pili pia awe yeye ndio ampatikana, nyinyi mwarudi salama, si mwingine katika nyinyi. Falamma atawhu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Basi walipompa ahadi yao, baba yao akasema Allah ndiye mtegemewa kwa tu yasema, Allah ndiye wakili katika hili jambo, ni ahadi baina yetu mimi na nyinyi. Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa baba yao hapa akakubali kuwapa yule ndugu yao. Na hapa ndio inaweza kuja swali, kwa nini basi ghafla Yaqub aliwaamini kuwapa yule mtoto wake? Wataja wanawavyuoni kwa sababu inna ikhwata Yusuf saluha amruhum, jambo lao lilitengenea hawa mabwana baada ya kuondoka Yusuf zaidi ya miaka 20 walibadilika.
Kwa hakuona jambo lolote ovu kwa wao baada ya kuondoka. Nataka tukumbuke kuwa wao walisema kuwa wakishamuondoa Yusuf, yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Ilikuwa muondoe Yusuf kisha wabadilike wa watu wema. Wao wenyewe walikuwa washasema hivyo. Kwa hiyo walikuwa katika ile hali ni kama vile walivyoahidi, wakageuka wakawa watu wema. Hii ikamfanya yule baba kidogo sema sasa safari hii yawezekana kuwa ni wa kweli, kwa sababu haikudhihiri kwa hasad dhidi ya Binyamin ama kuwa wampangia mipango ndugu yao Binyamin, hili halikudhihiri. Kadhalika wengine wasema katika wanaovyuoni annahu inma radhiya biwahyin min Allah, kwa aliridhia kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu amarahu lihikmatin indahu subhanahu wa ta'ala wa liamrin yudabbiruhu subhanahu. Allah akamwamrisha wape ndugu yao kwa hikma anayojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo Allah alikuwa shalipanga. Kadhalika wasema pia Yaqub moyo wake ulitulizana alipoona wameregeshewa zile bidhaa, akajua kweli huyo bwana ni mkarimu. Allahu a'lam, alikuwa shajua ni Yusuf ama hajui ni Yusuf, lakini akajua huyo waziri aliyekuwa huko alikuwa ni mkarimu. Ingawa Yaqub alikuwa yajua kuwa Yusuf yupo hai, ile alikuwa hana shaka nalo kwa Yusuf yuko hai. Kwa nini? Sababu ile ndoto, lazima ile ndoto alikuwa yajua itatekelezwa, itakuwa, lakini lini, ni wapi, ili jambo bado halijakuwa wazi. Baba yao alipowapa ruhusa kuondoka na ndugu yao, akawapa nasaha, na hii nasaha sote tuisikilize makini, tuitekeleze katika maisha yetu. Waqala ya baniya, na baba yao akasema, enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, msiingie mlango mmoja. So Misri wakati ule ilikuwa ina milango kadhaa ambao waingia watu njia kadhaa waingia. Msiingie katika mlango mmoja. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, bali ingieni kwa milango mbalimbali, yani wawili wawe huku, watatu wawe kule, wawili wengine wawe huku, tofauti tofauti. Wama ughni ankum min Allahi min shay, wala mimi sikufaeni kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sina uwezo wowote kuwahifadhi wala amri yote katika mikono ya nani? Ya Allah. Inil hukmu illa lillah, hukmu haiko isipokuwa kwa Allah tu peke yake. Alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun, juu yake yeye mimi nimetegemea na juu yake yeye wategemee wanaotegemea. Kwa hiyo Yaqub alayhi salam akawapa nasaha watoto wake. Wataja kuwa Misr fi dhalika alwaqt kana laha arba'atu abwab, wanaoviona wataja ilikuwa na milango minne. Wa amarahum Yaqub alayhi salatu wassalam alla yadkhulu min babin wahidin, kaamrisha msiingie kwa mlango mmoja. Kwa nini aliwaambia hivyo? Qalu wadhālika annahum kana lahum jamalun dhahir, si Yusuf alikuwa ni mzuri kuliko wote, lakini si wote watokamana na baba huyo huyo, na huyu Binyamin kwa baba na mama kwa walikuwa na uzuri sana. Wale ndugu zake Yusuf walikuwa na uzuri sana, yani mtu akiwaona hivi asema jamaa wapi wale? Hilo laitwa nini hilo? Jicho. Laweza kuangusha mtu bwana, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ainu haqqun, jicho ni haki. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hasad ni jambo ambalo liko Na jicho ni haki kama alivyoeleza Mtume sallam, na Mtume sallama alikuwa akiwatakia ulinzi wajukuu wake Al-Hasan al-Husayn akisema u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, awalinda na Allah kutokamana kijicho. Bali akasema Mtume lau kana shay'un sabiqul qadar, lau kama kungelikuwa kitu sabiqal qadar ambacho chaweza kuitangulia qadar, la sabaqathu al-ain, basi jicho ndo lingetangulia. Bali katika hadithi Mtume sana mtaja wengi katika huu ummati Muhammad watakufa kutokamana nini na ain. Ni jambo liko. Sasa sisi tupata faida gani hapa? Hapa tupata faida katika mambo yetu tunayoyafanya katika hali zetu za kawaida, si kujionyesha onyesha katika kile ulichokuwa nacho. So kuna watu wengine yeye ataka aonekane tu, ana hiki ana kile ana kile. Kwa mfano mtoto wake amfaulu skuli kule, utamwona basi hiyo video itapigwa pale itumwe kila mahali kwenye ma Facebook, sio kwenye vitu gani. Ama harusi iliona hii jamaa avuta video ya chumba chake cha harusi namna kilivyopambwa, kitanda sijui pazia sijui nini, kisha video ya pili kunchomeka kote, chome kile mbali, jicho shekhe. Kuna watu hawaoni mambo hayo, akiona tu la ile la hapo maasalama, shakwenda wewe. Uona moto uwaka haujui sababu yake nini. Unajua vitu va aini huwa havieleweki. Sasa hii waweza hii vipi yani vipi? Ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Waweza kuwa wapeleka gari hivi, nyie juu ya watu. Siku moja nakumbuka napeleka gari, kuna mwenzangu mmoja ana jicho, si mtu mbaya lakini ana jicho. Unajua kijicho ni kitu kingine, haimaanishi yule mtu ni muovu. Jicho ni kitu kila mtu anacho. Na ndio maana Mtume salama akatuambia kuwa tukiona kizuri kwa ndugu yetu tuambie nini? Tuwaombee baraka. Sema Allahumma barik, mashaallah, Allahumma barik. Hili neno liwache daima katika mdomo wako, muombee ndugu yako kheri. Na wewe ukimuombea wewe pia waitikiwa na amin walaka bimithli, malaika kuitikia hivi. Nakumbuka sisahau, napeleka gari mwenzangu hapa nikipiga honi hivi, da hiyo honi bwana, wallahi sadiquni ikhwani, mara ya pili napiga honi katoka, wallahi alazim. Gari vipi atoka honi mahali pake, ule msikano kabakia na tundu pa ikaangukia hivi. Namwambia baba we, baba we, taratibu shekhe, si useme Allahumma barik mashaallah, kunani do pole bana. Ajua yeye ndiyo alifanya kile kitu, ajijua. Na haya yafanyika sana sana. Sasa ikiwa hiki kitu wewe hujajidhihirisha nacho, vipi yule ambaye ataka watu wamuone? Na leo hili jambo liko sana, kuna watu maisha yao yote yako kwenye social media, kuanzia aamke maisha yake yote ameyaweka kwenye social media. Sijui kuna vitu gani, video ya hivi sasa hivi, I'm eating my breakfast, ngoja wewe kula, havuta breakfast pale yake iwala, aonyesha watu wote. Haya sasa hivi ndio naondoka nenda kazini, ashavaa nguo zake zile za kazi na nini, kisha jivuta na video yuenda, watu wamuona live, oh umeshine bwana, tukia vizuri leo. Jamaa wa comment pale, ndio jicho hilo sasa na kufuata. Sasa utaona watu wengine kila ninachokifanya bwana akiwi, kwa sababu wewe wajionyesha sana, wewe hujui nani ambaye akutakia kheri, hujui nani ambaye kuangalia kwa jicho la hasad. Si kila kitu wewe wadhihirishia watu tu, da. Sasa waweza kuona mambo yako hayanyooki, hayafanyiki nini, kumbe ni hasad tu. Mtu amekuangalia kwa jicho ain hasad. Sasa huyu ni mtume katika mitume Allah, ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa.
Ingieni katika milango tofauti tofauti. Yani wale watakaoona hawa hawatajua kuna wengine kule, wala hawa hawatajua kuna wengine kule, mtakutania huko mbele. Njia tofauti tofauti. Kwa hivyo hili jambo muhimu sana katika maisha yako. Watu leo wamekuwa wako loose sana katika upande huu. Utamwona mtu katika WhatsApp yake ameweka picha ya watoto wake wote wamekaa labda siku ya Eid. Mwanzo ni haramu masala ya picha, lakini tusema ameweka picha yake yeye na watoto wake na wajukuu wake, sio? Alafu anaandika pale one big family. Subiri, kila anayefungua da, kumbe jamaa na watoto da. Mara mwana mmoja sio anashikwa na nini kifafa, mara mwingine sio anashikwa na uwete, mara mwingine sio amvunjika sio nini, haieleweki. Kwani hawa nini nini? Picha yako ile ya WhatsApp kule ulioiweka kule. Mwapenda sifa, waitwa hivyo kikwetu. Watu wamekuwa wapenda sifa, atakaonekane na kila mtu, kumbe hajui ndio iwejimaliza. Chunga baba, kila mwenye neema ausudiwa, sababu si kila mtu ana ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe. Chunga neema aliyokupa Allah subhanahu. Usiseme situmii basi mimi bwana naogopa hasad, nao uwezo wa kununua gari lakini mimi nitatembea na pikipiki. Tumia neema ya Allah, hukukatazwa. Lakini kipi cha kufanya wewe? Kwa mfano umenunua gari, usimame pale mpiga picha, hapo pigwa this is my new car, Facebook. Ngoja washtukia ghafla tu tairi mpasuko, mara watengeza huku wasikia nyingine, kila ukitengeza we hueshi. Mara waje kusikia tu gari nkorofisha tu haeleweki, yawaka mataa nyuma mbele nini, kama ambaye ni disco. Gari ningeuka disco ghafla. Nini? Ni lile jito la mtu linkupata. Kwa hivyo watu wachunge sana, watu wachunge sana. Huu ni mtume wa Allah, awanasihi watoto wake, pamoja na kuwamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni asbab hizi, ni asbab ambazo atakana Muislamu azifuate. Usipende sifa, wacheni sijui TikTok, sijui vituko gani, sijui vitu nini. Jamaa wasiweka vitu vya maana, nkete akijieka yeye tu. Siku hizi watu wamekuwa kama wamerengwa vile, kama wana wazimu. Yani watu wamekuwa na wazimu na hii kitu inaitwa followers. Nani anakuambia followers wako? Kuna mitume waja siku ya kiyama wana mfuasi hata mmoja. Nani aliyekwambia wanayekufollow wewe ni khairi kwako? Upate nini? Wallahi yani tuishi katika asri ya watu waje. Mtu yuko tayari afanye kitu chochote ili mradi tu apate watu wengi wamfuate, wamwangalie. Na ndio maana unaweza kumwona yuko radhi hata atoke na chupi yeye atembea nayo barabarani, kisha ambe mtu mvute video, kisha na ana wazimu kweli huyu, afurahi na wazimu. Sasa ndio vipi? Kuna mmoja eti ana followers wengi kwa sababu ana mdomo mkubwa. Wallahi alazim, ati mdomo wake ni mkubwa, amewekwa kwenye Guinness Book of World Record. Aweza kufanya, aweza kutia tufaha zima domo la mpanuka hivi nini. Yani mtu pia ajisifu kwa mdomo mkubwa. Hii si balai? La haula wala quwwata. Wallahi ya akhi, tuna mambo ajabu ajabu. Sasa hivi watu wameshikwa kama wazimu hivi. Haya social media yatawaua watu wengi. Na waangalie, wakiangalia ile comment moja tu ikisema hapa ukufanya vizuri, yamuathiri, utamwona ana dhiki, kwa nini unasema sikufanya vizuri? Wengine mpaka yawapelekea kujiua. Ukisoma hizi articles zinazungumza watu, wengine mpaka wajiua. Kwa nini watu wanam criticize, wanamtaja vibaya, na alikuwa anatengeneza kile kitu atakasifiwe. Tuache huu wazimu. Hukuumbwa wewe kwa ajili ya upuuzi kama huu. Unaumbwa kwa malengo makubwa sana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ili kushughulisha. Si shughulu kashaghil social media. Almuhim, kinachofuata insha Allah taala katika kikao kitakachokuja ni pale watakapoingia ndugu zake Yusuf kwa mara ya pili ndani ya nchi ya Misri.
Je, kutajiri nini biidhnillah? Hayo tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.